Na mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tuko katika ukumbi wa gereza la Isanga kuweza kuangazia semina ambayo imeandaliwa na ndugu zetu wa kanisa la Wasabato kanda ya kati. Lakini hapa nimekutana na kikundi cha watu wenye ulemavu ambao wanajishughulisha na bendi hii kama unavyoiona hapa. Hichi ni kikundi maalum kwa ajili ya bendi hii. Nitaenda kuzungumza na kiongozi wao wa kikundi hiki aweze kunielezea yeye haoni na wenzake hawaoni, wanawezaje kutumia vifaa hivi kupiga. Mimi sijui ni hii inaitwaje, lakini ataniambia kilugha inaitwaje, maanake hapa ni Wagogo na nadhani, si ndio?
Ndio.
Ndio. Habari yako mzee?
Salama, marhaba.
Shikamoo. Leo tumekutana katika semina hii ambayo imeandaliwa na ndugu zetu. Umejisikiaje kwanza?
Nimejisikia furaha kubwa mno.
Ndio.
Na tena tu nisiji nifanye nini.
Ndio. Unaongea kupitia Sauti Yetu Online TV. Mtazamaji anataka kukufahamu wewe ni nani ambaye unazungumza.
Naitwa Yusufu Matando.
Ndio. Yusufu Matando ndio kiongozi wa kikundi hiki.
Ndiyo mwenyekiti.
Tuambie, wewe ni mwenyekiti na kikundi hiki wote hamuoni, mnawezaje kufanya kazi hii?
Tuliona kwamba sisi hatuoni tutakuwa na kazi gani, aheri tupate fani ya kuimba, ndio tukaanza kuanzisha kikundi kama hiki.
Ndio. Ndio. Labda kikundi hiki mmekianzisha kina miaka mingapi? Imeanzishwa au kuna muda gani?
Kina miaka 3.
Miaka 3. Labda toka kuanzishwa kwake tupe uhalisia, hali halisi kwamba huwaga mnaalikwa sehemu mbalimbali kuonyesha fani yenu.
Ndiyo huwa tunaitwa sehemu mbalimbali, hata Iringa tumefika kwa ajili ya kuimba.
Ndio. Labda kwa mtu ambaye anataka sasa kuwahitaji na kuweza kuwaalika kwenye shughuli yake, mnapatikana wapi?
Tunapatikana Bugili Mission.
Bwigili. Ndio, Bwigili Mission iliyoko Chamwino.
Chamwino.
Sawa sawa. Okay, labda mtazamaji anataka kufahamu na kuona uhalisia wa bendi hii. Hebu tupe vionjo kidogo tuweze kufurahia na sisi kwa takriban dakika kadhaa tu, mtupe vionjo ili mtazamaji aweze kuona.
Haya, asante, tutaanza na tutaimba.
Na mtazamaji, sasa tushuhudie kikundi hiki namna wanavyopiga bendi hii.
Vijana, vijana, vijana wetu wa Kitanzania, kaeni mpate sikia ujumbe huu. Kwa nini mahususi sana kwa vijana, vijana, vijana wetu wa Kitanzania, kaeni mpate sikia ujumbe huu. Kwa nini mahususi sana kwa ajili yetu? Vijana, vijana wenzangu, vijana, vijana, vijana wetu wa Kitanzania, kaeni mpate sikia ujumbe huu. Kwani ni mahususi sana kwa ajili yenu. Vijana, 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 vijana wetu wa Kitanzania, kaeni mpate sikia ujumbe huu. Kwani ni mahususi sana kwa ajili yenu. Mukitaka kuwaona hao, mukitaka kuwaona vijana wetu wa Kitanzania, abangi wanavuta hadharani. Mukitaka kuwaona hao, mukitaka kuwaona vijana wetu wa Kitanzania, mlege wamegeuza fasheni. Acho. Sijui tutafanyaje jamani, kizazi kijacho. Tuiombe serikali yetu itie mkazo, wazazi nasi tutie, kweli tuwarekebishe vijana hawa. Mukitaka kuwaona hao, mukitaka kuwaona vijana wetu wa Kitanzania.
Na mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, hakika umefurahia, umefurahishwa na kikundi hiki. Hiki kikundi bwana ni cha watu wenye ulemavu wa macho, lakini kazi wanaoifanya ni kubwa. Hakika utakuwa umepata kitu cha kujifunza kupitia kikundi hiki. Labda nirudi sasa kwa kiongozi wa kikundi hiki atuambie wimbo huu ulikuwa unaitweje, labda maana nimesikia tu inasikitisha, atuambie.
Wimbo huu kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili wanavyokuwa wanavuta bangi hadharani, hawajifichi.
Ndio. Ndio, ndio.
Vaa yao imekuwa ni ya mlege wakati wowote tu wanavyotembea. Sasa tunasema kwamba inatisha sisi kwetu. Sasa tufanye nini?
Sasa
tunaomba serikali ifanye kuwarekebisha na sisi tuwarekebishe.
Sasa kikundi hiki kinaitweje labda?
Kikundi hiki kinaitwa Mwenda Pole.
Mwenda Pole. Sawa sawa. Labda wito wako sasa, neno gani sasa unaiambia serikali?
Serikali tunaomba tu na sisi itukumbuke walemavu, kwa maana imetusahau wakati wowote huwa inatutazama tu, na sisi tunaomba itushirikishe na wenzetu kama wanavyoingia kwenye matamasha na kila kitu, na sisi tuingie au na tusajili kikundi ketu.
Sawa sawa. Na mtazamaji, umemtoka kumsikiliza kiongozi wa kikundi hiki akitoa wito kwa serikali kuanzia viongozi wa wilaya, mkoa kuweza kuwashirikisha kikundi hiki katika matamasha mbalimbali, na wao waweze kuonyesha kipaji chao mbele ya watu na wao waweze kufurahia matunda ya nchi hii. Mimi sina la ziada kutoka eneo hili la ukumbi wa Isanga. Jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga. Asante na kwa heri.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.